E bwana, mambo vipi? Karibu sana kwa chaneli yetu na hii ni Leo Tena TV. Kama bado hujasubscribe, please gusa neno subscribe chini ya video kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata more information kutoka hapa hapa Leo Tena TV. Kazi yetu kubwa kukusogezea update zote zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, ule ulimwengu wa mapicha picha ya utupu kidesign umeweza kujiri tena kupitia pande fulani huko mtandaoni. E bwana, ndugu yetu, dada yetu ama ndugu yetu Kajala Masanja pamoja na mwanawe Paula Kajala. So wameweza kuvujisha picha zao zikionyesha utupu kabisa, hawana nguo, zikiwa zina trendi kinoma noma huko mitandaoni. Sasa basi niweze kukurudisha nyuma kidogo hapo nyuma kuhusiana na mtu mzima Harmonize ama Konde Boy. Awali aliweza kutokewa na design kama hiyo. Waliweza kuvujisha video zake zikimuonyesha mtupu kabisa akiongea na Paula Kajala. So Harmonize aliweza kudili na picha hizo na akasema kwamba sio yeye ambaye anahusika na picha hizo, huku sura ikiwa ikimuonyesha yeye Harmonize kabisa na akiongea na mtoto wa Kajala Masanja. So na hii picha imeweza kutrendi sana na nao imeweza kuonekana tofauti kwa upande mwingine. Sasa basi tuweze kurudi kwenye pointi yenyewe. Baada ya kuvuja kwa picha hizo na kutrendi sana, ziliweza kumfikia dada yetu Paula Kajala pamoja na mama yake Kajala Masanja. Hivyo aliweza kutoa tamko kali kupitia na picha hizo. Sasa basi Kajala Masanja aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kutoa tamko kali la makatazo na kuweka wazi mwili wake ulivyo kuwa na ulivyo wa sasa hivi ndani ya picha hivyo. So ameweza kujivua nguo yeye mwenyewe kupitia mwili wake na amesema picha hizo hazimuhusishi yeye, na akaweza kuelezea mwili wake jinsi ulivyo. Na nukuu, kutokana na mambo mengi yanayoendelea na kujua kila mtu ana namna yake anavyonitafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kubadilisha kwa watu na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo hilo, sababu haitanisaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yanayotokea na kaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayonisema na anavyotaka aendelee. It is out of my control, na nimerelax sababu naamini Mungu ndiyo anayejua ukweli na namjibu siku moja, na atanijibu siku moja yatayotokana na kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala mhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile, yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie ukimya, usiniponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. E bwana, hayo ni maneno ya Kajala na bado tunaendelea kuyasoma hapa hapa. Kumekuwa na picha ikisambaa ikionyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hivyo picha imeeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanania na changu, na watu wakisambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama ni ushenzi na namna gani, sijafikiria na wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani. Na ujumbe ulikuwa mzito na ulikuwa mrefu sana, na hatimaye tuliweza kufupisha, lakini na aliweza kuandika vitu vifuatavyo. Mimi nina tatuu kubwa kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapo juu kwenye video. Huyo mtu hana tatuu kiunoni, na hivyo ni tatuu ya miaka nenda rudi, na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na Paula pia. Kwenye hiyo picha hazipo, na tena akitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye anaonekana sura anaonekana na umri unaolingana na Paula wa sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe na E bwana, huo ni ujumbe aliweza kuonyesha Kajala Masanja kwenye posti yake ambayo aliweza kuiposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Kumlazi, tumeweza kufupisha fupisha kulingana na mazingira yenyewe ya ujumbe wenyewe tunaosoma hauonekani vizuri sana. So tutaendelea kukuonyesha update zaidi na zaidi. Kama bado hujasubscribe, gusa neno subscribe, pia dondosha comment yako hapo chini. Bye bye.